Sema kwamba samaki mkunje angali mbichi, tunaangalia ukunjaji wake ukoje kwanza, maana hata ukimkunja ukapitiliza, basi yule samaki atakufa, si ndio? Kwa hata mtoto ukisema kumchapa, maana yake unaweza ukamchapa lakini ukapitiliza.
Ndio,
Tunaposema mtoto kwamba anaadhibiwa, kuna vitu lazima tunavizingatia. Kama sisi dawati la jinsia na watoto, kama sisi wadau wa haki za watoto, huwa tunasema kwamba mtoto wanamrudi, sawa? Yaani kwamba ametelezwa, anarudi kwenye nini? Anarudishwa kwenye mstari. Lakini njia ambayo utaitumia kumrudisha kwenye mstari, ambayo ndio ili kumchapa kwenyewe na kusudia, si ndio? Ina mipaka yake na vipimo vyake, si ndio? Kwanza unapotaka kumwadhibu mtoto, kuna vitu lazima uvizingatie. Kitu cha kwanza ni afya ya mtoto mwenyewe, umri wa mtoto na ufahamu wa mtoto. Sasa unaweza ukajikuta pengine yule mtoto mchanga kabisa ambaye anabebwa mgongoni, hajui chochote, amemkojolea mama yake mgongoni, lakini mama atamfinya kiasi kwamba ile mtoto ile sehemu iliyofinywa inageuka, inakuwa kama anatengeneza wekundu, akiamini kwamba yule mtoto kwamba ndio anamwadabisha. Lakini je, adhabu uliyompa mtoto na umri wake na utambuzi wake vinaelewana, vinafanana? Kitu ambacho kitakuwa sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo kama unamrudi mtoto au unamchapa mtoto, zingatia kwanza afya ya mtoto mwenyewe, uelewa wa mtoto, lakini na ule utambuzi wa mtoto juu ya kile unachomwadhibia. Yaani adhabu unayompa mtoto iwe ni ya kumsaidia, isiwe ni ya kumfanya sasa kama ni sije seme, yani kageuka kuwa sasa ni shida kwake. Kwa sababu tumeona kuna watoto baada ya kuadhibiwa pengine kwa vipigo vikubwa wanaamua hata kutoroka majumbani mwao. Sasa lakini pia inatengeneza chuki kubwa kwa mzazi. Hakuna mtoto au mtu yoyote ambaye hajawahi kupata adhabu kutoka kwa mtoto, kwa mzazi wake. Lakini angalia ile adhabu unayompa yule mtoto inamsaidia vipi. Adhabu iendane na kumfundisha mtoto. Tunarudi kwenye hii kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika.
ndio.
Neno maadili limeguswa mule ndani, si ndio?
Kabisa kabisa,
Neno maadili limeguswa mule ndani. Sasa je, huyu mtoto unamwadhibu kwa lengo la kumjenga kimaadili au unamwadhibu kwa lengo la kumfanyia ukatili? Kama kwa lengo la kumtengenezea maadili yaliyo mema kama ilivyo kwenye kauli mbiu, okay. Lakini kama nia ni kumfanyia ukatili, basi hiyo kama sisi dawati la jinsia na watoto, hilo hatushauri. Kwa hiyo ukisema kwamba samaki mkunja ngali mdogo, angalia ni jinsi gani unamkunja. Usimkunje mpaka ukamuua. Adhabu iende na uwiano wa uelewa na uelewa na umri wa mtoto.
na umri wake yule mtoto.